Habari mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, hii ni Global Publishers ambao leo tuko stendi ya mkoa Ubungo kwa ajili ya kumpokea mshindi wa Shinda Nyumba katika shindano ambalo lilikuwa linaendeshwa na Global Publishers, naye ni Nelly Mwangosi. Hii gari ambayo unaiona ni Chaula, ndio gari ambayo ameingia nayo mshindi huyu kutoka Iringa mpaka jijini Dar es Salaam. Mungu amemjalia ameweza kufika salama jijini Dar es Salaam, na sasa tunampokea Nelly Mwangosi, mshindi wa shindano la Shinda Nyumba kutoka Global Publishers, kampuni inochapisha magazeti ya Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend, Champion, Risasi na Amani. Ungana na Global TV Online kwa sasa tukiwa Ubungo tunampokea Nelly Mwangosi. Twende. Ni katika basi la Chaula, Nelly Mwangosi, mshindi wa Shinda Nyumba kutoka Global Publishers, ndio huyo ambaye anashuka akiwa sambamba na familia yake. Yuko na mumewe na pia yuko na mtoto. Familia imekuja kumpokea. Huyu ni Nelly Mwangosi, mshindi wa Shinda Nyumba ambaye yuko maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam. Hakika Global tunampa hongera sana na familia ndio inampokea huyu. Global Media wakiwa wanapata simulizi pamoja na mshindi huyo Shinda Nyumba. Tuko naye hapa. Ni shindano ambayo imeendeshwa ndani ya kipindi cha miezi 6 kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 6 tarehe 30. Nelly Mwangosi ameibuka kuwa mshindi wa Shinda Nyumba yenye fanicha zote ndani eneo la Salasala jijini Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa familia imejawa na furaha sana, tutaongea na Nelly Mwangosi. Ungana na Global TV Online stendi ya mkoa wa Ubungo, na tutakuwa tuko naye kuweza kupata mawili matatu.
Utaonekana mnyonge ya
Ah, mwanangu mimi nasoma sana, sio zali yako. Muda wenyewe kusoma saa ngapi ndugu yangu?
Tuongee. Ukipita hii gari, kuna gari ya Global Publishers. Wewe nenda tu, wewe nenda. Ni katika eneo la stendi kuu ya mabasi yanakwenda mikoani Ubungo. Hii ni Global TV ambayo inarusha haya moja kwa moja. Tumekuja kumpokea mshindi wa Shinda Nyumba Nelly Mwangosi kutoka kule Iringa. Hakika Mwenyezi Mungu amemjalia baada ya kuwa amefanya maombi sana. Muda umekwenda sana, lakini Nelly ameweza kufika salama katika eneo hili na ndio huyu tuko naye. Kwanza Nelly, habari yako?
Nzuri, habari za kazi.
Na mara tu baada ya kuwa umefika stendi ya Ubungo, unaionaje hali ya Dar es Salaam na Iringa ulikotoka?
Dar es Salaam kuna joto, ni joto, Iringa baridi kali sana.
Na kwa sasa unaongea na Global TV Online moja kwa moja. Mara ulipopigiwa simu umeshinda nyumba, ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana sana, kitu ambacho sikutegemea.
Na kwa sasa umefika Dar es Salaam, unakabidhiwa nyumba muda mchache ujao. Je, una lipi la kuambia Global Publishers?
Kwa kweli mimi nawashukuru sana Global Publishers kwa kuweka shindano hili, na ninawaomba hata siku zijazo waendeleze shindano ili watu waendelee kufanikiwa kwa kile kidogo wanachokipata kutugaia sisi ambao hatuna kipato kikubwa.
Ni ndani ya miaka 18 ukiwa unasoma magazeti pendwa ya Global Publishers, nini ushauri wako kwa watu wengine?
Ushauri wangu kwa watu wengine ni kwamba wajitahidi tu kusoma, wakisikia kama una bahati nasibu washiriki, japokuwa na mimi mwanzo nilikuwa siamini kama kweli mtu unaweza ukashinda nyumba, lakini sasa nimeamini na ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Na je, siku ulipopigiwa simu na kuwa tayari umeshinda nyumba, ulimshirikisha shemegi kuweza kumweleza hili? Yeye kama ulimshirikisha alikujibu nini?
Ni kweli nilimwambia, nilipopigiwa simu alikuwa hayupo, alikuwa mjini. Nikawa nampigia simu hapatikani, baadaye kuja kumpata nikamwambia, bwana, nasikia nimeshinda nyumba. Akasema basi subiri nirudi. Kweli aliporudi tukakaa kusikilizia, tukaanza kuangalia vyombo vya habari, tukakuta kweli nimeshinda nyumba. Ndio nikaanza kushangilia, nikapiga magoti na kusali.
Kwa sababu ni ombi la marehemu mwanangu, alikuwa anasema mama tulia, Mungu atatusaidia tu, lakini Mwenyezi Mungu akakatisha uhai wake.
Lakini pia hapa kulia tunaye mume wa Neli Mwangosi ambaye kwa namna moja ama nyingine, kwa mujibu wa taarifa, yeye ndo mnunuaji mkuu wa magazeti yote ambayo leo ameweza kusababisha Neli anakabidhiwa nyumba sambamba na mumewe, wataanza kuishi kwenye nyumba yao. Kwanza kaka, hongera.
Asante sana bwana.
Mara baada ya mkeo kukwambia tumepigiwa simu na Global tumeshinda nyumba, sijui ulilipokeaje hili
Yes, kwanza nilipokea kwa furaha kidogo. Unajua habari aliponipigia nilikuwa kwenye tukio ambalo kulikuwa na ajali mbele yangu. Sasa nikamwambia basi subiri nitapaka nitakaporudi tuweze kuzungumza. Na bahati nzuri niliporudi yeye akanielezea jinsi utaratibu ulivyokuwa, nikamwambia hakuna shida. Nikachukua laptop yangu nikafungua, kwa sababu Global Publishers mimi na website yao nikaifungua. Nilipoona tu pale nikakuta breaking news, Neli Mwangosi mshindi wa nyumba, nikamwambia uliyazungumza ndio haya. Kwa hiyo naye ndo akafurahi, ndo akaanza kuwa hivi.
na alisemaje sasa baada ya hilo?
Baada ya hilo alisema anamshukuru Mungu kwa sababu hakutegemea kwamba kitu kimekuja kwa wakati ambao hakutegemea, na alisali Mungu.
Wewe umekuwa ni chachu ya mafanikio mpaka mkeo amefanikiwa kupata nyumba, na siwezi kusema ni mkeo, lakini familia yenu sasa imebahatika kupata nyumba nzuri iliyoko maeneo ya Salasala. Wewe kama mwanamume unaishauri nini Global Publishers?
Mimi kwa kweli Global Publishers nasema tu bado nawashauri waendelee na hiyo biashara. Unajua kila siku ni biashara, tunasema hivi kwamba kupata mtaji sio kazi sana, shida ni kuulinda mtaji. Mtaji wenu ni sisi wateja wenu ambao kila siku mmetufanya muda wote tuendelee kuwapo na tuongezeke kutokana na vyombo vyenu vya habari, na tunawasifia sana kwa ubunifu wenu. Nasema kwamba mimi ninawaomba msikate tamaa, endeleeni kama mnavyoendelea.
Ungana nasi Global TV Online, tumekuja Ubungo kuja kuwapokea Neli Mwangosi na familia yake, mshindi wa nyumba kutoka Global Publishers. Lakini sasa Global TV Online tukiwa tuko hapa Ubungo, tunawasindikiza hawa mpaka nyumbani na tutaendelea kukupa taarifa kile inavyojiri mpaka ambapo wanakabidhiwa nyumba yao familia hii. Ungana nasi Global TV Online. Hawa ni washindi Neli Mwangosi pamoja na mumewe wakiwa wanaelekea taratibu kwenda kupanda basi ama gari maalum ambayo wao wataweza kuwafikisha nyumbani, na kesho tutakuwa nao hapa Global Publishers ambapo watakabidhiwa rasmi nyumba yao iliyoko maeneo ya Salasala. Nyumba ni nzuri, imekamilika kila kitu, ina vyumba vitatu, ina store, ina sitting room, ina bafu na mambo mengine yote, lakini pia nyumba hii ina samani ndani yake. Hawa wataingia na begi lao la nguo tu. Global Publishers tunaendelea kurudisha fadhila kwenu Tanzania. Ungana na Mishe Mungia sambamba na mpiga picha wangu Shabani ambao tuko Ubungo lakini tunaelekea Tegeta watakapofikia hawa washindi wa nyumba kutoka Global Publishers.